Njia nyingine ambao ni ya kukukosea na kwenda kinyume na mapenzi yako, lakini tukiwa wanyenyekevu sisi ambao ni afflicted creatures Yawe, ya kwamba ukatusaidia, ukatufinyanga, ukatutengenezea mioyo mipya na roho safi ndani yetu, ya kwamba ukatufundisha tupate faida, ukatusaidia kuyashika yale ambao unayotufundisha na kukufuata, kama asemavyo Yeshua, ya kwamba yule ayasikie maneno yake na kuifuata na kuifanya, ya kwamba ni kama yule mtu aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba, ya kwamba Yawe ukatusaidia, ukatupa hekima na maarifa katika jina la Yeshua. Fungua masikio yetu ya kiroho na macho yetu ya kiroho, ya kwamba tuweze tukaona wale ambao wanaokuhitaji zaidi ya sana kwa sasa, wale ambao wamefika mwisho wa dunia, wale ambao hawana tumaini la kuishi. Yawe, wewe unasema ya kwamba kuna tumaini la kuishi kesho, ya kwamba kesho yao ni bora kuliko siku ya leo. Hata tukiendelea na mafundisho yako Yawe, wale ambao walio chini utawainua, ya kwamba wengi ambao watakaoitwa katika jina lako, ya kwamba utawaokoa, maana wewe peke yako ndio una uwezo na nguvu ya kuokoa mtenda dhambi yeyote yule, na sisi wanadamu wote kwa jumla, ili ya kwamba tupate uzima wa milele. Maana ukasema ya kwamba ulikuja katika dunia hii ili ya kwamba tupate uzima wa milele na milele. Wakati tutakapokuwa tunaenda katika neno lako, tusaidie tunene kwa kweli na ujasiri katika jina la Yeshua. Tusaidie kwamba ukatuondolee ubatili na uongo ndani ya vinywa vyetu, ya kwamba nasi tubarikiwe nawe chochote tutakachokuwa tunakuomba Yawe, ya kwamba najua unaweza kutujibu na kututimizia wale ambao wanaofuatilia katika mitandao yetu, katika The Messianic Daval Show, Injili ya milele ya Yeshua, presenting media truth Yawe, ya kwamba unaweza kutenda mambo mema na ya ajabu, na katika mitandao Yawe Sacred Assembly Facebook pages, ya kwamba ukawatenda mambo mema wanaofuatilia, ukawafinyanga mahali popote wale katika nchi yetu, wale walioko Marekani, wale ambao walio katika Ulaya, Yawe ukawabariki, ukawatenda mambo mema, maana hii sio kwa ajili yetu peke yetu, bali ni kwa ajili ya sisi na watoto wetu na watu wote walioko mbali ambao watakaokaribia, ili ya kwamba waokolewe na Yawe katika jina la Yeshua. Mkaji wa Marurui ukambariki, ukamtenda mambo mema anaposikiza Yawe, ya kwamba ukampa ufunuo, ufafanuo wa maneno yako, ya kwamba kile ambacho umeandika tusaidie kushika vile na kukupa nafasi ndani ya mioyo yetu katika jina la Yeshua. Takapokuwa tunaanza na kutamatisha, ya kwamba kuwa pamoja nasi, kuwa mwalimu wetu Yawe, tufundishwe nawe katika jina la Yeshua ambaye aliye mkombozi wetu, tunaomba na kuamini. Haleluya. Kwa hivyo ndugu zetu, karibuni, ili ya kwamba kwa dakika zilizosalia kuna mahali ambapo tulipoachia katika sabato iliyopita, ya kwamba habari za unabii, na kuna neno ambalo mtume aliombea sana kusanyiko la Wakolosai 2 mstari wake ni wa kwanza 2 na 3. Kuna jambo ambalo mtume aliombea sana Wakolosai, na ningependa hata pia na sisi katika hapa Marurui, ya kwamba hata mimi nawaombea hiyo sana, maana maandiko katika kitabu cha Hosea 4 mstari wake ni wa 6 inasema Yohana 14 6, 7 na 8 na 9, kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Tunapitia tu yale ambayo tuliopitia juzi katika sabato iliyopita, baadaye tunachukua hatua kutoka mahali pale. Nasema namna gani?
Kisha nikaona malaika mwingine akiruka kati ya mbingu,
Maandiko yanasema ya kwamba kisha nikaona malakim, a messenger mwingine akiruka kati ya mbingu, mwenye injili ya milele.
mwenye injili ya milele,
Kwa hivyo he has everlasting injili, everlasting good news, everlasting good tidings. Anasema namna gani?
awahubiri hao wakao juu ya nchi,
Anawahubiri hao ambao wanaokaa juu ya nchi.
na kila taifa na kabila na lugha na jamaa.
Kwa hivyo na kila kabila na taifa na lugha na jamaa,
Akasema kwa sauti kuu,
anasema kwa sauti kubwa.
mcheni Yawe na kumtukuza.
Kwa hivyo huyu mjumbe wa kwanza anasema ya kwamba kwa sauti kuu anahubiri injili ya milele, yani everlasting good tidings to the people, ya kwamba wale ambao wanaokaa katika dunia, wale ambao wanakaa hapa Marurui, yani na miji ambayo iliyo kando kando ya Marurui, na wale wote wamekuja katika mji huu, ya kwamba ninyi mumebarikiwa. Ni kwa sababu gani? Ya kwamba maandiko yanasema ya kwamba huyu messenger of Yahweh, ya kwamba huyu mtumishi anasema ya kwamba kwa sauti kubwa ya kwamba mcheni Yahweh, ya kwamba na kumtukuza yeye. Anasema namna gani, msomaji wangu?
Inasema, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja.
Aha. Ni kwa sababu saa ya hukumu ya Yahweh, anasema msujudieni yeye, kwa maana saa ya hukumu ya Yahweh imekwisha kuja.
Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi
Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi
na bahari na chemichemi za maji.
na bahari na chemichemi za maji. Kwa hivyo Yahweh anatuita Ya kwamba tumwabudu yeye, ya kwamba tumsujudie, ya kwamba tumpe heshima na utukufu, kwa sababu yeye aliyeumba. Maana utukufu na heshima ya kwamba zinamfaa Baba yetu Yawe peke yake, hakuna mwingine. Maandiko yanasema ya kwamba tumsujudieni yeye aliyeziumba mtu awaye yeyote,
akimsujudu huyo mnyama
ya kwamba ikiwa atamsujudu huyo mnyama na sanamu yake
na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake
na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika kipaji cha mkono wake, maandiko yanasema ya kwamba yeye naye
au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo wa ghadhabu ya Elohimu
atakunywa, yani atakunywa katika yani ghadhabu ya Elohimu,
iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji.
iliyotengenezwa pasipo kutengenezwa na maji.
Naye atateswa kwa moto na kiberiti
Maandiko yanasema ya kwamba naye atateswa kwa moto na kiberiti,
mbele ya malaika watakatifu
yani mbele ya malaika watakatifu na mbele za mwana-kondoo.
na mbele za mwanakondoo.
Kwa hivyo tunapata ya kwamba hawa wajumbe watatu wako na ujumbe wa milele, na wanawaambia wale ambao walio katika dunia hii, wale ambao wanaishi katika wakati huu wa sasa. Yohana anaandika maneno haya akiwa katika kisiwa cha Patmo, wakati alipokuwa ametupwa kule gerezani in the island of Patmos, ya kwamba anawaambia watu ya kwamba vile ambavyo alivyofunuliwa katika roho, ya kwamba kwanza wamsujudie Yawe aliyezifanya mbingu na ardhi, na ya kwamba watoke Babeli, maana anasema ya kwamba Babeli imeanguka. Na malaika watatu anasema ya kwamba mtu awaye yeyote, ya kwamba mtu awaye yeyote, ya kwamba atakayemsujudia mnyama, yani atakayemwabudu mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa yake katika kipaji cha uso wake ama katika kipaji cha mkono wake, maandiko yanasema ya kwamba yeye naye ya kwamba ataweza kukunywa ama kuadhibiwa na Yawe, yani katika ghadhabu ya Yawe ambayo isiyochanganyishwa na maji. Kwa hivyo na atateswa na malaika, yani atateswa yani katika moto na kiberiti mbele ya malaika watakatifu na mbele ya Yeshua. Kwa hivyo kuna jambo moja ambalo tunafaa tuliepuke. Kitu ya kwanza, tumsujudie Yawe. Jambo la pili, tutoke Babeli. Na jambo la tatu, ya kwamba tusimuinamie mnyama wala tusimwabudu, na ya kwamba tusiipokee chapa yake ama kuipokea katika kipaji cha uso wetu au katika kipaji cha mkono wetu. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza 4 mstari wake ni wa 9. Wakati Yawe anaongea habari za malaika, haongelelei malaika ambao tutakao waona wakibururuka ama wanaruka. Unajua kuna imani ya kwamba tukisikia kwamba malaika wanaruka juu ya mbingu tunaongojea tuwaone. Sio malaika ambao wanatoka mbinguni wanarukaruka, na sidhani ya kwamba wawe, ili ya kwamba alete ujumbe katika ulimwengu huu wa sasa, ili ya kwamba tupate kumwabudu Yawe. 1:3 kitabu cha Ufunuo Yohana, changamka, inanisema namna gani baba?
1:3 Ufunuo wa Yohana inasema,
Ndio 1:3 Ufunuo wa Yohana.
heri
Tunaingia hiyo ni moja, heri asomaye.
na wao wayasikiao maneno ya unabii huu
Kwa hivyo heri asomaye ni kwanza. Pili, heri wasikiao maneno ya unabii huu. Na tatu, kwa hivyo kusoma na kusikia na kuyashika yaliyoandikwa katika kitabu cha unabii.
na kuyashika yaliyoandikwa humo, kwa maana wakati u karibu.
Nini hiyo? Kwa hivyo ili ya kwamba ndugu yangu tusiweze kupatwa kama mwizi ama kama mwivi ajavyo, ili ya kwamba kusiweze kushikwa, lazima kwanza tusome kitabu cha unabii. Lazima kwanza tumsome Yawe anasema namna gani, anafunua namna gani. 12:4 kitabu cha Danieli inasema namna gani, msomaji wangu? Lakini wewe Danieli,
Yafunge maneno haya,
anaambia Danieli afanye nini?
ayafunge maneno haya, ukatie muhuri kitabu.
Kwa sababu gani? Ya kwamba yafunge maneno hayo. Hebu soma kwanza Danieli 7:1. Danieli aliandika. Danieli wakati wake alipoota ndoto katika maono ya usiku, akaona maono na ndoto ya wanyama. Baadaye Danieli akatoa jumla ya maneno hayo akayaandika chini. Basi tunayasoma hivi leo. Soma andiko.
1:7-1 kitabu cha Danieli.
Ndio.
Katika mwaka wa kwanza wa Belshaza mfalme wa Babeli, Danieli aliota ndoto na maono ya kichwa chake
Tupe habari. Danieli aliota ndoto.
Na maono ya kichwa chake.
kitandani mwake.
Tupe habari Danieli.
Inasema basi akaiandika ndoto,
Basi Danieli akafanya nini?
akaiandika ndoto,
Na ndio maana tunaisoma hivi leo, maana Danieli aliandika ile ndoto baadaye.
akatoa habari ya jumla ya mambo hayo.
Kwa hivyo akatoa jumla ya habari ya mambo hayo, lakini baadaye ya Danieli kuyaandika. Danieli aliandika maneno hayo akiwa Babeli. Wakati ule alikuwa katika Babeli kule kwa Nebukadneza. Wakati ufalme wa kwanza unatawala dunia yote, ufalme wa Nebukadneza wa Babeli. Danieli alikuwa kwa wakati ule yawe akamtokelezea mambo ambayo hayana budi kuwaka upesi. Lakini hapa Danieli aliambiwa jambo fulani. Hiyo 12:4 kitabu cha Ufunuo wa Yohana, kuna jambo aliloambiwa. Yaani kitabu cha Danieli inasema namna gani?
Inasema lakini wewe e Danieli, yafunge maneno haya, ukatie muhuri kitabu hata wakati wa mwisho.
Kwa hivyo Danieli anaambiwa, lakini wewe Danieli, ya kwamba yafunge maneno hayo, ya kwamba ukakitie kitabu muhuri, kwa maana mambo hayo ni kwa wakati ujao, sio wakati wa Danieli, sio wakati ambapo manabii walitawala ama walikuwa na tabiri, lakini kwa wakati wetu sasa maneno haya yanafunuliwa. Nipe 22, 22:12 kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Yohana na yeye anaambiwa usiyafunge, usiatie muhuri, yaweke wazi, watu wasome, watu waweze kujisomea, waweze kujua. Lakini utastaajabu sana ndugu yangu, yaani haya watu hawayapendi kuyasikia, hawapendi sana. Yaani sijui ni kwa nini. Hebu soma andiko inasema namna gani?
22:12 Ufunuo inasema, tazama naja upesi.
Ndiyo Patmo baadaye anawaandikia. Sasa mstari wa 22:10 nasema namna gani? Yohana aliambiwa baada ya kuyaandika.
Inasema
Danieli kumbuka, aliambiwa yatie muhuri, ukaweke kitabu muhuri, uyafunge, maana ni kwa wakati ujao. Lakini Ufunuo wa Yohana, Yohana anaambiwa namna gani msomaji?
akaniambia, usiatie muhuri maneno ya unabii wa kitabu hiki,
Yeshua akaniambia haya ya ufunuo usiatie muhuri,
kwa maana wakati huo umekaribia.
kwa sababu wakati umefanya nini?
Umekaribia.
Hiyo yani kitabu cha Ufunuo wa Yohana, Yohana inamakinika ya kwamba the Hazon ama kitabu cha Ufunuo ya kwamba ni kitabu cha mwisho kilichoandikwa na chapters za maandiko zikafungwa. Sasa tunapata ya kwamba katika maandiko ya Yawe katika karne ya kwanza, katika mwaka wa 95, yani pale about 95 after the death of Messiah, ya kwamba ndipo ambacho kitabu cha Ufunuo kilichoandikwa. Wakati Yohana anakiandika anasema ya kwamba kwa sababu wakati u karibu, ya kwamba kwa sababu wakati umekaribia. Sasa baada ya miaka yote takriban ya miaka 2000 iliyopita, ya kwamba kitabu cha Ufunuo wa Yohana tunakisoma, maana Yeshua alimwambia Yohana usikifunge hicho kitabu. Ni kwa sababu gani? Hebu tuliuliza, tuliambia kwamba mtu awaye yote atakayemsujudia mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake, yeye naye ya kwamba atakunywa ghadhabu ya Yawe iliyochanganywa pasipo kuchanganywa na maji, na ya kwamba atateswa na moto na kiberiti, ya kwamba mbele za Yawe. Wakati huu wajumbe wa Yawe wanapasa sauti wakisema ya kwamba watu watoke Babeli, ya kwamba watu wasimsujudie mnyama na sanamu yake. Lakini shida inatokea. Wacha uone pahali inatokea shida. Wakati watafsiri walitafsiri maandiko, waliyatoa majina matakatifu. Unajua maandiko iliandikwa kwanza kwa lugha ya Kiebrania. Abrahamu alikuwa Mwebrania. Hiyo ukisoma 13:14 kitabu cha Ufunuo, ama 14:13 kitabu cha Mwanzo, Abrahamu alikuwa Mwebrania. Moshe alikuwa Mwebrania, ukisoma 3:19 kitabu cha Kutoka, ya kwamba na wengineo. Yeshua alitoka katika ukoo wa Wayahudi wa Waebrania. Mtume Shaul ukisoma Wafilipi 3 mstari wake ni wa 3, anasema ya kwamba mimi ni Mwebrania wa Waebrania kama wao. Kwa hivyo inamakinika ya kwamba Injili ya kwamba ziliandikwa na lugha ya Kiebrania, lakini watafsiri wakakuja. Wacha usikie maneno na visanga walivyoweka katika maandiko. Nichukue Contemporary English Version, ya kwamba hii ni mojawapo ya tafsiri tulizo nazo dunia nzima. Na kwanza uelewe ya kwamba vitabu tunavyovitumia, yani yalivyoandikwa, ni tafsiri ni copies of copies of the scriptures of Yahweh, ya kwamba ni photo ama ni copy za maandiko tunazozitumia. Sasa watafsiri walipokuja, ya kwamba wakatafsiri maandiko kutoka Kiebrania mpaka Kiyunani, kutoka Kiyunani mpaka Kilatini, na kutoka Kilatini mpaka Kiingereza na lugha zinginezo 2000, zaidi ya 2060 ambazo zilizo katika dunia hii. Kuna kitu walichobadilisha. Naomba unipe ukurasa wa 1100 na ama 1196, 1096. Kuna maneno ambayo ninayotafuta kwa mwandishi huyu ambaye ametafsiri katika English Contemporary Version, maana kuna jambo lililofichwa mahali pale, watu wakakuja wakaweka maneno yao, lakini sasa wakadanganya, lakini ulimwengu wote unafuata wanadamu badala ya wafuate Yawe. Yawe kile anachokisema wanadamu hawataki, wanataka ya mwanadamu. Sasa naomba tusomewe maneno ambayo huyu mwandishi aliyetafsiri maneno hayo, yaani ametafsiri kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo, na baadaye akaweka dictionary kule nyuma. Tunasoma dictionary ukurasa wa 1096 inasema namna gani, msomaji wangu?
Ndasoma kama ilivyoandikwa.
Sasa tunamnukuu kile ambacho alichokisema, anasema namna gani?
Lord.
Anasema mahali ambapo pameandikwa LORD, mahali pameandikwa the word Lord, si jina, the word LORD. Hii inasema kwa sababu ya wale walio na elimu ya chini sana. Huyu mfasiri anasema jambo hili. Sasa mahali pameandikwa LORD, anasemaje?
In the Old Testament,
Katika Agano Jipya, yani katika Agano la Kale, ya kwamba jina hili ambalo linatamkika Lord
the word Lord in capital letters
katika herufi kubwa,
stands for the Hebrew consonant
ya kwamba jina hili linasimamia, it stands for the Hebrew consonants. Kwa hivyo inasimamia ya kwamba the consonants of the Hebrew, ya kwamba lile jina mahali unaona LROD inasimamia the Hebrew consonants gani?
YHWH,
Kwa hivyo YHWH,
the personal name of God.
the personal name of Yahweh, yani jina lililo, yani the personal, yani jina lake, yani the personal name, yani vile ambavyo nasema of God. Aha.
Ancient Hebrew
Katika in ancient Hebrew,
did not have vowel letters.
kwa hivyo haikuwa na vowels. Kwa hivyo tunajua jina lile vile ambavyo lilivyosomeka, ya kwamba ni vile ambavyo Yahweh alivyolisema akalitamka.
And
Kwa hivyo mahali kuna jina Lord, ya kwamba si vile ambavyo inafaa kuwa the Hebrew consonants ambazo inasomeka jina Yahweh. Lakini ni kitu gani kilitokea ili ya kwamba kutokee zile consonant YHWH, jina Yahweh itolewe, baadaye waeke Lord. Soma hapo chini mafafanuzi yake inasemaje?
some by the Old Testament times,
But in the Old Testament times, yani katika Agano Jipya, mwisho wa Agano Jipya. Aha.
the Jews considers God's personal name too holy to be pronounced.
Ya kwamba Wayahudi, Jews, they considered the personal name ya kwamba of God, vile ambavyo anasema pale, ya kwamba too holy to be pronounced, ya kwamba jina hili likawa ni takatifu sana, yani kulitamka. Aha.
So they said,
Sasa Wayahudi
Adonai,
wakasema Adonai, yani my master. Aha.
Lord.
Wakasema LORD.
Whenever they read Yahweh,
Kwa hivyo mahali palikuwa panasoma jina Yahweh, wakatoa wakaweka jina gani?
Adonai, Lord,
Kwa hivyo wakaweka Adonai ama Lord. Kwa hivyo mahali katika maandiko yote panasomeka jina Lord, inafaa kuwa jina gani?
Yahweh.
Ni nani walitoa? Wale ambao walitoa, msomaji, tunasoma na wewe hapo penye pamesomwa.
The Jewish scribes. The Jewish scribes.
The Jewish scribes, waandishi wa Kiyahudi wakatoa. Hebu malizia inasema namna gani?
When the Jewish scribes first translated the Hebrew scriptures into ancient Greek,
Twende pole pole. When the first Jewish translated the Hebrew scriptures into ancient Greek,
they translated the scripture
they translated. Kwanza tuelewe, sisi hatunanga shida na utafsiri wa maandiko. Kwanza ni vizuri ili ya kwamba mimi na wewe tuelewe, lakini kuna kasoro iliyotokea mahali pale. Ni kwa sababu gani? Wakati walipotafsiri maandiko, walitafsiri ni kweli, maana ni haki, Na ni vizuri itafsiriwe mpaka sisi tuelewe. Hata kwa Kikuyu ni vizuri, au kabila yako. Zaidi ya kabila 2060 zilizoko katika dunia zimetafsiriwa maandiko. Lakini shida ilitokea hapa. Aha. When the Jewish first translated the Hebrew scriptures into ancient Greek, walifanya nini?
They translated the person name of God as Kyrios,
They translated the personal name. Kwa hivyo jina la Elohim wakalitafsiri ya kwamba ilikakuwa Kyrios. Kwa hivyo mahali panasoma Kyrios in Greek linasimamia jina gani?
Lord.
Endelea. Mahali panasoma jina Kyrios, hebu rudie hiyo haya mahali umefikisha mahali pale. When the first Jewish
They translated the personal name of God as Kyrios.
they translated the first, yani the first, wakati walitafsiri kwanza maandiko katika Kiyunani kutoka kwa Kiebrania mpaka kwa Kiyunani.
Inasema Lord, since that time
Hapo haijaingia vizuri venye ilikuwa taka.
they translated the personal name of God as Kyrios Lord.
Hivyo sasa they translated, wakatafsiri jina la Yahweh ambalo ndio personal name of Elohim, ya kwamba jina la Yahweh lililo lake personality, ya kwamba wakaliweza kulitafsiri ya kwamba likawa Kyrios ama Lord. Kwa hivyo mahali unaona kwa Kiyunani ya kwamba pameandikwa Kyrios, ya kwamba pameandikwa Lord, pameandikwa Adonai, mahali pale jina lile linafaa kusomeka ni jina Yahweh, lakini waandishi wakatoa. Ehe, msomaji maliza hiyo aya inasema namna gani?
Since that time,
Ati since that, baada ya hawa waandishi wa Kiyahudi walipotafsiri kuanzia wakati huo,
most translations,
most translation, yani tafsiri nyingi.
including Contemporary English Version,
Hiyo kitabu inaitwaje yenye unaisoma? Wanasema since that time most English translations including English Contemporary Version
have followed their example
has followed the example of the Jewish scribes
and have avoided using the person's name
and they have avoided using the personal name.
of God.
Kwa hivyo jina la Yahweh, kila most of the translation of English wamefanya nini? Hapo ndio kasoro ilipotokea ya kwamba waandishi waliyatoa. Mwandishi hata hana shida, maana alitafsiri. Shida ilitokea kutafsiri jina la Yahweh. Nipe kitabu cha Kutoka 20 mstari wake ni wa 6. Inasema namna gani? Au 6 ama 5. Inasema namna gani? Yahweh alikuwa ametoa amri yake, na Yahweh jina lake ni takatifu. Katika maandiko haya jina la Yahweh ya kwamba limetajwa takriban ya mara 7,000, 7,000 times katika maandiko haya tunayoyasoma. Lakini ukitafuta ile namba 6,823 ya kwamba jina la Yahweh limetajwa, it has been pronounced. Lakini Yahweh anasema namna gani katika Kutoka 20 mstari wake ni wa 5 au 6?
Usivisujudie wala kuvitumikia.
Nataka usilitaje jina la muumba wako bure. Mstari wa 7.
Inasema usilitaje bure jina la Yahweh Elohimu wako.
Aha. Usilitaje bure jina la Yahweh Elohimu. Kwa hivyo Yahweh alikuwa ametuamuru tusilitaje bure, lakini wakati wanadamu wanapotafsiri lile maana yake, ukirudisha kwa Kiebrania, ukitafuta in the concordance ya kwamba ni ku bring the name of Yahweh to naught, ya kwamba ku bring the name of Yahweh into nothing, ya kwamba into that nothing that is making sense, ya kwamba wakalitafsiri wakaeka the word Lord ama Adonai, ama wakaweka kitu ambacho kinasemekana Kyrios, lakini si ati ya kwamba kusema Lord ni jina la Yahweh. Ni jina lililowekwa mahali pale na watafsiri wa maandiko. Hiyo nimenukuu kulingana na yule msomaji na mtafsiri wa maandiko hayo anavyoyasema. Lakini Yahweh alikuwa amesema jina lake. Hebu nipe kitabu cha Isaya 52 mstari wake ni wa 6, inasema namna gani? 52:6. Baadaye ya miaka mingi, karne nyingi, watu wamesahau, hata wajui jina la muumba wa mbingu na ardhi anaitwa aje. Unawauliza wanasema anaitwa Lord. Unawauliza wanasema anaitwa Bwana. Unawauliza wanasema ya kwamba anaitwa sijui Mwathani. Mwathani si jina, hapana. Ya kwamba pale kwa Kikuyu inasema Mwathani. Hiyo si jina. It's not a name. Hata Uhuru ama Ruto ni mfalme.
Ni mwathani wa Kenya, ya kwamba anatoa idhini, anatawala dunia, ya kwamba hata yeye tukisema vile tutakuwa hata tunakufuru, ni kwa sababu ya kusema ya kwamba jina lake ni hilo. Kwa hivyo Yawe hakuwa na uhakika akimwambia Moshe jina langu ni hili, mimi ambaye niko, yani Yawe jina langu ndio hilo. Waambie Waisraeli. Soma andiko 52:6 kitabu cha Isaya.
Inasema, kwa hiyo watu wangu watalijua jina langu,
Aha. Kwa hiyo watu wangu watafanya nini?
watalijua jina langu,
Katika bado unabii ya kwamba yule mnyama atakuwa na majina ya makufuru. Katika 208 kuna gazeti lililotokea na niko na proof ya gazeti hiyo ya kwamba katika 200 2008 ya kwamba Vatican City, yule ambaye ni mzee anakaa katika kusanyiko au katika kanisa St. Peter Squares, alitoa idhini, maana hata yeye pia ni mwadhani, ya kwamba pia hata yeye anatawala. Alitoa amri ya kwamba jina hili Yawe lisiwe linatajwa kwa kusanyiko yoyote ya kusanyiko lile, ya kwamba mimi nanukuu vile ambavyo nilivyosoma, ya kwamba akatoa idhini, amri ya kwamba jina hilo lisitajwe, akasema ya kwamba ako na majina ya makufuru. Ni kwa sababu jina la Yawe lisitajwe, lakini Yawe katika maandiko yake kwa kupitia Isaya anasema namna gani, msomaji wangu? Kwa hiyo watu wangu, kwa hivyo watu wa Yawe watafanya nini?
watalijua jina langu.
Watu wangu watalijua jina langu. Kwa hivyo ina maana hawakuwa wamefanya nini?
Kwa wanalijua.
Wamelijua. Either hawakuwa na habari nalo, either walisahaulishwa, either waliambiwa ya kwamba ni takatifu sana wasilitaje, kama Wayahudi walivyosema ya kwamba lisitajwe, wakasema Adonai my master, ya kwamba katika Samueli wa kwanza wa kwanza ama wa pili 3 mstari wake ni wa kwanza na wa nne, ya kwamba Daudi alipata watoto na watoto wake wanatajwa mahali pale, na mtoto wake wa nne anaitwa Adonia. Adonia, Adonia maana yake Ya is my master. Kwa hivyo ina maana Daudi alitaja jina la Yawe, Ya is my master, lakini wengine wanasema Adonai, yani kusema master, only master, na kusema Hashem. Hashem is only to say the name, yani kusema tunamtukuza jina, tunamtukuza. Yani Yawe anasema ya kwamba lakini watu wangu watalijua jina langu, ni kwa sababu walisahaulishwa. Nipe kitabu cha 23:27 kitabu cha Yeremia. Hapo ndipo waliposahaulishwa. Yawe anasema watu wangu watalijua jina langu, ni kwa sababu wakati wa zamani mpaka sasa watu wengi walijui jina la Yawe. The word Jehovah imetokea 1520 years, ya kwamba baada ya Masihi 1520 AD after the death of Messiah, ndio mtu anaitwa Petrus, Pope Petrus Galantinus, ya kwamba ameleta jina Jehova, ya kwamba ndilo limeandikwa katika maandiko, tunalipata katika King James na limetajwa hata alijafika mara 10 katika King James. Jina hilo alijafika 10 times, yani katika King James ukilitaja ile King James original. Hebu soma katika hiyo aya inasema neno gani? 23:27 kitabu cha Yeremia. Aha, Yawe anasema namna gani?
Inasema, je, mambo hayo yatakuwa katika mioyo ya manabii
Je, mambo hayo, yani je mambo hayo yatakuwa katika vinywa vya manabii?
wanaotabiri uongo hata lini?
Kwa hivyo kuna mambo ambayo manabii wanatabiri uongo.
Uongo.
Yaani kuna mambo ambayo manabii wanatabiri ambayo ni maneno ya uongo. Ni mambo gani hayo?
Manabii hao wenyewe wenye udanganyifu katika mioyo yao wenyewe,
Hao manabii wenye udanganyifu katika mioyo yao wao wenyewe.
wanaodhania ya kuwa
Hiyo haya naomba urudie. Inasema ambao wanadhania ya kuwa
watawasaulisha watu wangu jina langu.
ngoja kidogo, hao ni manabii wanadhania kwamba watawasaurisha watu wangu jina.
Uongo. Langu, langu.
Kwa hivyo manabii wa uongo wanafanya nini?
Wanasaulisha watu lake
Watu wa Yawe jina lake. Lakini Yawe anasema ya kwamba watu wangu watalijua jina.
langu.
Nipe kitabu cha Isaya 48 mstari wake ni wa pili. Yawe anasema ya kwamba mstari wake ni wa 8, 42:8 inasema namna gani? Yawe anasema jina lake ni gani?
Sema
Lakini kuna manabii ambao wanaotabiri uongo. Ukipata nabii anakwambia kwamba jina, unaweza muita tu jina lolote, ya kwamba huyo anatimiza unabii kwa kuwa nabii wa uongo. Katika Yashua alitabiri ya kwamba manabii wengi wa uongo watatokea duniani, na si mimi, kulingana na Yeremia. Yeremia anasema ya kwamba maneno hayo yatakuwa katika vinywa vya manabii Wanaotabiri uongo hata lini? Manabii ambao ndani yao yani kuna udanganyifu, wanaodhania ya kwamba watawasaurisha watu wangu jina langu. Hata ungemalizia hiyo Yeremia msomaji kwanza. Yani wanataka wanawasaurisha watu wangu jina langu kwa sababu ya Baali. Hebu isome hiyo hiyo Yeremia, malizia pale alafu ende Isaya.
Sema kwa ndoto zao
Kwa hivyo wanawasaurisha watu wangu jina langu kwa ndoto. Kwa hivyo sio kwa maandiko, kwa ndoto. Maliza andiko.
wanazomhadithia kila mtu jirani yake,
Wanazo wahadithia kila mtu jirani yake,
kama vile baba zao walivyolisahau jina langu
kama vile ambavyo baba zao walivyolisahau jina langu.
kwa ajili ya Baali.
Nani huyo? Kwa hivyo wanasahau jina la Yahweh kwa sababu ya nani?
Baali.
Na ukiweza kutafiti jina la Lord maanake, ndugu yangu, hiyo utaenda kujipatia utafiti mwenyewe. Hiyo utaenda kujitafutia the meaning of the word Lord. Yani utafute maanake. Yani there is a certain deity ambayo ilikuwa inaabudiwa, ambayo sasa imepewa jina Lord, iko na maana mahali pale. Utapata leo Yahweh wakati wa zamani Israeli walisahau jina Yahweh, wakamsahau Yahweh wao, yani jina lake, kwa sababu ya Baali, kwa sababu ya Baali, the Baal. Na wakati ule Elia anasema hiyo 18:21 ya kwamba Yeshaya akawakaribia akawaambia ya kwamba aidha kama Yahweh ndiye Elohim basi mfuateni, na kama Baali basi ndiye muweza. Anasema ya kwamba basi mfuateni yeye. Kwa hivyo ina maana wakati wa Elia, Elia alikuwa mjumbe kwa wakati wake kwa wana wa Israeli, ili ya kwamba waweze kumrudia Yahweh na kulitaja jina lake. Yahweh hakuna mahali amesema mtu asitaje jina lake. Ni kweli wale wako na haki ya kusema mtu hawezi taja jina ya baba yako, lakini mimi nikiulizwa mimi naitwa nani? Mimi naitwa Hezron Moirore, Moirore baba yangu. Ya kwamba sasa nikitaja na kufuru nini? Mimi namwabudu Yahweh. Hebu soma andiko inasema namna gani? Isaya 48 42:8.
Inasema mimi ni Yahweh,
Ndio. Anasema mimi ni nani?
Yahweh ndilo jina langu
Aha. Kwa hivyo Yahweh ndilo jina la nani?
lake,
La Elohim. Kwa hivyo Yahweh anasema ndilo jina langu.
na utukufu wangu.
Kwa hivyo manabii wake, manabii wa uongo wanaodhania watawasaulisha watu wa Yahweh jina lake, ya kwamba hao kulingana na Yeremia, na si Yeremia, kulingana na Yahweh ni manabii wa uongo wale ambao wanadhania kwamba watawasaulisha watu wa Yahweh jina lake, ya kwamba wanaambia kwamba jina halina maana, ukimtaja na jina lolote ataitika. Ngai ne Ngai, na Wakirinyaga ataitwa sasa nani? Ataitwa nini? Kama mtachukua jina la Ngai wa Kirinyaga mumpatie Yahweh, sasa na yeye ataitwa, si amebakia hana jina, sasa anaabudiwa bila jina. Sasa yeye amebakia hivyo empty, yeye tumuite Kioti wa Kirinyaga, lakini jina ambalo ni la wenyewe tuachane nalo, tumpatie jina Yahweh, jina lake takatifu. Kitabu cha 27, mimi namalizia ya kwamba Yahweh anaita mwito ya kwamba watu watoke Babeli. 29 au 7 kitabu cha Yeremia. Yahweh anaita mwito ya kwamba watu warejee katika ibada ya kweli, ya kwamba ibada iliyo kamilifu, ya kwamba ibada watoke kwa sanamu na mnyama, ya kwamba amri ya wanadamu, ya kwamba maagizo yaliyo maagizo ya wanadamu, maandiko yao yanasema ya kwamba tuachane nayo, kwa sababu ikiwa tunayafuata tunamwabudu Yahweh bure. Vatican ikisema ya kwamba jina la Yahweh lisitajwe tena kwa amri yake, na ni kweli wengi hawataji hilo jina, ni kwa sababu mamlaka imesema ya dunia ya kwamba usitaje lile jina. Mengine ukitaja haina shida, lakini hili jina la Yahweh lisitajwe. Hebu isome inasema namna gani? 27 kitabu cha Yeremia. Yeremia anasema,
Inasema 27, E Yahweh,
kitabu cha Yeremia mstari wake ni wa 9.
nami nikisema
Yeremia anasema, nami mimi Yeremia nikisema sitamtaja Yahweh,
sitamtaja wala sitasema kwa jina lake,
sitamtaja wala kulisema kwa jina lake.
basi ndipo moyoni mwangu
Ndiyo anasema ndipo moyoni mwake Yeremia.
kumekuwako kama moto uwakao,
Kwa hivyo Yeremia akisema ya kwamba sitamtaja na ya kwamba sitasema kwa jina lake, anasema ndani ya moyo wake ni kama kunakuwa na nini?
moto waka.
Unaowaka. Yeremia anasema vile ya kwamba moto unaowaka, lakini Yahweh anaita mwito siku ya leo ya kwamba katika huyo huyo Yeremia ya kwamba alinena na wana wa Israeli katika wakati ule, akawaambia namna gani?
Akawaambia, enyi wana wa Israeli, ya kwamba mumrudie Yawe. Sasa Yawe anaongelea sasa habari za watu wa mataifa, ya kwamba watu ambao walioko mbali na Israeli, ya kwamba watu ambao waliofarakana na jamii ya Israeli. Hebu nipe 12:15 hiyo Yeremia. Yawe anatoa idhini ya kwamba kwa watu wanaompenda, ya kwamba kwa wale ambao walio na dhana na uhuru wa kumwabudu Yawe. Yawe hatumwabudu kwa amri, hatumwabudu kwa sheria, tunamwabudu kwa upendo ulio ndani ya mioyo yetu. Anasema namna gani wito wake?
Inasema
12:15 kitabu cha Yeremia inasema namna gani?
tena itakuwa baada ya kuwang'oa
Ya maandiko inasema ya kwamba tena itakuwa baada ya kuwang'oa,
nitarudi kuwahurumia,
ya kwamba Yawe anasema ya kwamba atarudi kuwahurumia.
nami nitawaleta tena,
Kwa hivyo Yawe anasema ya kwamba nami nitawaleta tena,
kila mtu aingie katika urithi wake,
ya kwamba kila mtu ya kwamba aingie katika urithi wake, ya kwamba na kila mtu aingie katika nchi yake.
na kila mtu aingie katika nchi yake. Kisha itakuwa ikiwa watajifunza kwa bidii njia za watu wangu
Kwa hivyo na ikiwa ya kwamba watajifunza ya kwamba njia za watu wangu, watu wa Yawe ni akina nani?
Waisraeli,
Waisraeli. Kwa hivyo maandiko kuna watu ambao wanaongelelewa ya kwamba ikiwa watajifunza kwa bidii, yani kwa bidii, ya kwamba njia za watu wangu, inasema namna gani?
na kuapa kwa jina langu
Na kuapa kwa jina gani?
yangu
Yani jina langu ambalo jina langu ni Yawe.
kama Yawe aishivyo, vile vile kama walivyowafundisha watu wangu
Kama Yawe aishivyo, kama vile vile walivyowafundisha watu wangu Israeli kuapa kwa Baali.
kuapa kwa Baali, ndipo watakapojengwa kati ya watu wangu.
Kwa hivyo ndipo watakapokuwa wamejengwa katika watu wangu. Kikuyu inasema mpaka watu watakapofika ya kwamba wameoreshwa maikidhanio na Israeli, ya kwamba waolewanishwe au washikamanishwe na Israeli, ya kwamba na wajifundishe kuapa kwa jina la Yawe, kuapa kwa jina ambalo ni la Yawe, kama vile watu wa mataifa walivyowafundisha watu wa Israeli kuapa kwa jina la Baali. Basi vivyo hivyo napo maandiko yanasema ya kwamba watu wa mataifa wajifundishe kuapa kwa jina la Yawe, jina lililo tukufu, jina takatifu, ya kwamba wajifundishe kwa Yawe na kuapa kwa jina hilo. Kwa hivyo Yawe akisema ya kwamba tutoke Babeli, ya kwamba anasema tutoke katika machafuko, ya kwamba tusifuate sana, ya kwamba watafsiri wa maandiko ingawaje walifanya vizuri, lakini kuna maneno mengine walioyaongeza ambayo hawakuamuliwa na Yawe. 8:10 ama hiyo 8 kitabu cha Yeremia 8:8 Yeremia. Alafu mimi nitakuwa kumalizia mahali pale. Yawe anaita mwito ya kwamba watu watakaoshikamanishwa na Yawe, ya kwamba waweze kutubu kuabudu Yawe na watatoka Babeli. Asanteni kwa kusikiza na asanteni, mbarikiwe na Yawe kwa kuvumilia kwenu, maana neno la Yawe ni kubwa tena ni zaidi ya sana. Kwa hivyo mbarikiwe na Yawe, awatende mambo mema. Karibuni katika hii nyumba ya ibada ya kwamba tumwabudu Yawe. Milango imefunguliwa. Yawe anawaita watu wake ya kwamba waje waabudu pamoja naye katika jina la Yeshua. Mbarikiwe na Yawe, na ya kwamba wabariki na watende mambo mema, ya kwamba na wale ambao tumefika, ukiwa na swali katika pale The Messianic Devotion YouTube channel, ya kwamba ufuatilie, unauliza swali yako katika commentary, unauliza katika swali yako katika Presenting Truth Media katika YouTube channel na katika Injili ya Milele ya Yahshua Messiah, na usisahau kusubscribe. Yawe awabariki watazamaji wetu mahali popote mnapotazamia, ya kwamba katika ulimwengu wote Yawe awabariki na watende mambo mema, na mahali ambapo tumefika tunasema ya kwamba Yawe ni kweli ni Ebeneza. Mbarikiwe na Yawe, ya kwamba mkikaribia na kuuliza maswali, na ya kwamba kufanya imara, kuchunguza maandiko kila siku, muone kana mambo hayo ndivyo alivyo. Maana pia mimi na mwanadamu bado inawezekana nikosee, lakini Yawe hakosei, hana dhambi, hakuna kitu kilicho dhambi ndani yake. Mbarikiwe na Yawe, Yawe watende mambo mema. Wacheni tushukuru. Baba yetu Yawe, tena mara nyingine katika jina la Yeshua, ya kwamba tunanyenyekea mbele zako na pia tunainama tukisema ya kwamba unastahili kuabudiwa na kupewa sifa. Asante kwa hicho kipindi cha unabii ambacho pia kinafunua jina lako takatifu na pia miongoni mwa mataifa, na ukasema ya kwamba watu wako watajua jina lako, ya kwamba tusaidie ukatuneemisha Yawe, ya kwamba ukatusaidia ukatufinyanga, ya kwamba ukatoa wengi Babeli Maana wewe peke yako ndio ulio na uwezo na nguvu na pia na mamlaka ya kuweza kumleta mtu aje kwa Yeshua, ili ya kwamba awe ameng'olewa na awe ya kwamba ametoka Babeli. Sisi wanadamu hatuna uwezo, na sisi ambao tunaotumika ya kwamba hatuna uwezo, lakini Yawe una uwezo wa kuwakomboa wengi waje kwako, wale ambao wamekuja kwa Yeshua, ya kwamba hawatapotea nje kamwe, ya kwamba hawatapotea kamwe, lakini wamebarikiwa naye, ya kwamba utawaongoza, utawasimamisha waliochukua hatua ya imani, ya kwamba ukatusaidia tukawa na upendo mwingi ndani yetu, ambapo ya kwamba ukalikumbuka na kulitenda mambo mema katika jina la Yeshua. Tupe raha ndani ya maisha yetu na katika siku kuu ya leo, ya kwamba uwe pamoja nasi, tubarikiwe nawe, tuwe tumeimarishwa nawe, ya kwamba tupe roho ya upendo wa kupendana sisi kama ndugu yawe, ya kwamba kama vile ambavyo anavyosema mtume, ya kwamba kwa habari za upendo hamna hoja niwaandikie. Nasi yawe ukatusaidia ya kwamba chuki ukaiondoa ndani yetu, ya kwamba ukaweka upendo, ya kwamba hasira na majivuno na matukano yote ukatutakasa kwa neno lako, na kwa jina la Yeshua ambaye ndiye mkombozi wetu tunaomba na hata na kuamini. Asante Yawe, asante kwa maana wewe ni mwaminifu. Kwa hivyo ndugu zetu, karibuni sana katika hii nyumba ya Yawe, ya kwamba hapa ni petu sisi sote, ili ya kwamba tumwabudu Yawe, si petu peke yetu, si pa Wakikuyu peke yao, lakini ni petu sisi wote na pamoja walioko mbali. Tunapatikana Marurui, Roysambu, Nairobi, Kenya, location Kasarani, ya kwamba ukija mahali hapa Yawe ataweza kuwabariki wa opposite Rehoboth Suits, na Yawe awainue na awahifadhi katika jina la Yeshua. Asanteni.